Na Mungu anakupenda mahali popote ulipo. Unajua hizi ni siku za mwisho, siku mbaya, siku ambazo zinatisha mpendwa. Hakuna mahali ambapo dunia haitishi, kunatisha kila mahali. Ukiingia kwenye biashara kunatisha, ukiingia kwenye maisha ya kawaida tu kunatisha mpendwa. Dunia imefikia ukingoni mpendwa. Hizi ni nyakati za mwisho, na Yesu mwenyewe akathibitisha akasema kweli hizi ni nyakati za mwisho. Maana alisema wakati atakapoona dalili, maana dalili ya mawingu, dalili ya mvua ni mawingu. Wakati utakapoona dalili zote alizozizungumza ndani ya Biblia, ujue ya kwamba Yesu yuko karibu kurudi. Watu wengi sana wanabisha hili neno kabisa. Wanasema tangu zamani miaka 2000 watu wamekuwa wakihubiri wakisema Yesu anarudi. Kwani atarudi lini? Wanaona kama ni kitu ambacho haiko. Lakini wacha nikwambie mpendwa, kwa Mungu siku moja ni kama miaka 1000, na miaka 1000 ni kama siku moja kwa Mungu. Wewe unaweza ukaona kama tumekaa sana, lakini kwa Mungu miaka 1000 ni kama siku. Wewe unaona ni miaka mingi, lakini sio muda mrefu. Maana Mungu amekwisha ahidi na Mungu haneni uongo. Chochote ambacho amekisema atakitimiza kwa wakati wake. Unajua kuna wakati Yesu aliulizwa swali, akaulizwa, wewe utarudi lini? Maana Yesu alisema nitakwenda lakini nitarudi mara ya pili. Wanafunzi walitaka kujua atarudi lini. Yesu akawaambia mimi sijui. Akawaambia hata malaika walio mbinguni hawajui. Akawaambia hata watu walioko duniani, wakuu wa makanisa, viongozi wa dunia hawajui. Anayejua ni mmoja peke yake, ambaye ni Mungu Baba, muumba mbingu na nchi na vyote viujazavyo ulimwengu, vinavyoonekana kwa macho na visivyoonekana kwa macho. Huyo ndiye peke yake anayejua siku ya kurudi kwa Yesu. Lakini kitu kimoja Yesu alitutakia ni kimoja, akasema jiandaeni, maana niko karibu kurudi. Haleluya! Mungu akubariki sana mpendwa. Leo ndio tunaanza ibada na nakukaribisha kabisa, maana Mungu anakwenda kutenda kitu katika maisha yako mpendwa. Kwa hivyo kabla hatujaendelea mbele, hebu inamisha uso wako kwa dakika moja, tumshukuru Mungu. Maana Biblia inasema tusije tukajisumbua katika neno lolote, bali katika kila jambo tuombe, tusali na tumshukuru Mungu Baba. Kwa hivyo inamisha uso wako tuombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu ninasema ni asante kwa ajili ya wema na utukufu wa jina lako Bwana. Bwana, ninakushukuru kwa ajili ya mkutano huu uliotuandalia jioni hii njema. Tena Bwana, ninakushukuru kwa ajili ya wote ambao wako hapa ili wapate kusikia injili yako Bwana. Bwana, neno lako ni uzima ambao unakwenda kuliachilia kwa watu wako Bwana. Na ulisema neno lako likitoka kwenye kinywa chako halitakurudia bure, maana Mungu ulisema kama vile mvua inavyoinyeshea ardhi, ardhi inachipua mimea, wanadamu wanakula wanashiba, ndivyo navyo ilivyo na neno lako likishuka kwa watu wako halitarudi vile lilivyokuja, bali litabadilisha watu wako Bwana. Bwana, tunasema ni asante jioni hii njema kwa Bwana kutujali na kutuwekea mkutano huu Bwana, ili Bwana Yesu tupate kile ambacho umetuandalia jioni hii njema. Maana wewe ndiye umetuweka tukawa hai, wewe ndiye unayetujua Bwana, wewe ndiye unayejua maisha yetu Bwana, kesho yetu iko mikononi mwako. Ndio maana tumekaa tayari ili tupate kusikia kutoka kwako Bwana. Bwana, ninasema ni asante kwa kuwa hakuna mwingine kama wewe. Kuwa pamoja nasi tunapoanza na wakati tutakapomalizia jioni. Na Bwana, jioni tukifika salama, tukiwa tumejaa neno lako Bwana, sifa na utukufu zitakurudia wewe Bwana Yesu.
Bwana, ninasema ni asante kwa kuwa hakuna mwingine kama wewe. Hivi vyombo ninavyovitumia Bwana na vikabidhi mikononi mwako. Bwana, guza kila chombo ili kuweza kutumika kwa njia iliyo nzuri, ili neno lako likapata kuwafikia watu wako, hata wale wanaosikiliza wakiwa kwenye madukani Bwana, wale wanaosikiliza wakiwa kwenye biashara zao, wale waliokaa wakisikiliza Bwana, na wale watakao kuja baadaye. Bwana Yesu, wote na wakabidhi mikononi mwako, ili Bwana ukapata kuwafungua masikio yao, ili Bwana wakapata kupokea neno lako. Tena Bwana, wape moyo wa ufahamu, ili wapate kuelewa na neno lako Bwana, ili maisha ya watu wako ikapata kuimarika, ikishaimarishwa na wewe Bwana Yesu. Bwana, kuwa pamoja nasi, utulinde na utuongoze Bwana. Asante Yesu kwa kuwa hakuna mwingine kama wewe. Bwana Yesu, ninajiombea kwako mimi mtumishi wako. Bwana, guza ulimi wangu ili Bwana nipate kunena kwa ufasaha zaidi, ili watu wako wakapate kuelewa neno lako. Tena Bwana Yesu, nisiende kushoto wala kulia, bali niende sawasawa na neno lako, ili watu wako wakapata kubarikiwa. Bwana, shusha utukufu wako mahali hapa Bwana, pamiliki mahali popote hapo Bwana, kila mahali miliki Bwana, maana kila sehemu ni yako katika dunia. Bwana Yesu, nashika mawazo na fikra za watu wako Bwana, na zikabidhi mikononi mwako Bwana, ili zipate kutii sawasawa na mapenzi yako, ili Bwana Yesu kapate kuteka mawazo na fikra za wote walioko maeneo haya Bwana, ili wakapate kusikia na kutii neno lako. Bwana, nasema ni asante kwa kuwa hakuna mwingine kama wewe. Kuwa mgeni wetu wa heshima jioni hii njema. Bwana, shusha utukufu wako mahali hapa Bwana. Bwana, tutembelee hizi nyakati Bwana, maana mahali popote Yesu ulipotembea ulitenda mema. Bwana Yesu, ninaamini hata hapa ambapo umekuja ukaja kutunenea, hata hapa hatutatoka kabla hujatutendea mema Bwana. Tutaona wema na utukufu wa jina lako. Bwana, ninasema ni asante kwa kuwa hakuna mwingine kama wewe, na ni katika jina tukufu, jina la Yesu nimeomba tena nimeamini. Amen, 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 amen. Haleluya. Mungu akubariki sana, akutendee mema mpendwa, na Bwana atakuinua katika kila njia. Na wacha nikwambie mpendwa, mahali popote ulipo, Bwana anakujali sana. Na ndio maana Mungu akamtuma mwanawe hapa duniani ambaye anaitwa Yesu Kristo ili apate kukuokoa katika maisha yako. Maana bila yeye hatuwezi chochote. Maana Mungu alitaka kurudisha ulimwengu wote mikononi mwake, kwa sababu wengi, wacha nikwambie mpendwa, amekwisha potoka. Sasa Mungu kumtoa mwanawe, alimtoa ili akapate kuregesha vitu vyote kwake, ili vikapate kumtukuza kama inavyostahili. Na ndio maana ukisoma ndani ya Biblia mpendwa, kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hii Biblia nzima huwa inazungumzia habari ya mwana wa Mungu. Hii Biblia nzima haina mambo mengine kabisa, ni mwana wa Mungu na wokovu wake, kutoka mwanzo mpaka Ufunuo. Maana Biblia ina vitabu 66, 66 books. Kila kitabu kinazungumzia habari za Yesu. Kila kitabu kinahubiri habari ya wokovu wa Mungu. Kila kitabu mpendwa. Na ndio maana nimekuja leo mpendwa, ili ukapata kufahamu hayo, ili naye Mungu akapata kukuokoa. Kwa sababu maisha bila Yesu haina maana yoyote. Ndio maana watu wanalia, wanasumbuka, mahangaiko mengi, masumbufu ambayo iko katika dunia. Ukimkosa huyu Yesu mpendwa, wacha nikwambie mpendwa, lazima utasumbuka na ulimwengu wa leo. Hizi tunazoishi ni nyakati za mwisho. Nataka tuanze na kitabu kimoja ambacho Mungu ameniandalia siku ya leo mpendwa, ili tukapate kukichambua vizuri, ili tukapate kukielewa na tukajue Mungu anatuzungumzia nini jioni hii njema. Kiko kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 24. Yaani First Timothy chapter 5 verse 24. Hebu nikusomee mpendwa, sikiliza huu mstari. Dhambi za watu wengine zidhahiri, zatangulia kwenda hukumuni, wengine dhambi zao zawafuata. Wacha nikurudie tena. Dhambi za watu wengine zidhahiri ama zinaonekana wazi, zatangulia kwenda hukumuni, wengine dhambi zao zawafuata. Maana yake ni nini mpendwa? Biblia inasema dhambi za watu wengine zinawatangulia. Yaani wako nyuma, dhambi ziko mbele, zinawatangulia mahali popote wanapotembea. Hakuna kitu kibaya kama kutanguliwa na dhambi. Kuna kitu kibaya mpendwa, kama dhambi ndiyo itakayokutangulia sehemu yoyote unapotembea. Wacha nikwambie, hakuna wakati baraka itashuka juu ya maisha yako. Maana unatakiwa baraka ikutangulie, sio dhambi ikutangulie mpendwa. Na ndio maana watu wengi katika dunia mpendwa, maisha yao hawaoni wema wowote. Kila akienda kuweka kazi mahali anapata dhambi imeshamtangulia na laana imeshamtangulia. Matokeo yake hata kama anaweka biashara, badala ya ile biashara kuwa baraka inakuwa laana. Kwa nini? Dhambi zimeshamtangulia na zikafuka kabla hajafika, zikaandaa mambo yake, matokeo yake kila kitu kinaharibika. Hakuna kitu kibaya kama kutanguliwa na dhambi. Dhambi inakutangulia mpendwa. Leo hii unafikiri kuweka biashara, lakini kabla hujaiweka tayari dhambi imeshatangulia. Unajua dhambi maana yake ni laana. Biblia inasema wale walio na dhambi wamelaaniwa na Mungu. Ni laana inayoshuka juu ya maisha yako. Kwa hiyo kama ni laana itakayokutangulia katika maisha, wewe niambie ni nini utakachokifanya ili ufanikiwe? Hamna. Na ndio maana watu wengi huwa wanasema kila ninachokifanya hainisaidii. Leo hii kuna watu wanapata pesa nyingi kweli kabisa, wanajua kutafuta pesa ndio, lakini ukiwauliza kwa habari ya kazi zao, ukiwauliza kwa habari ya pesa wanazozipata kama zinawasaidia, wanasema hata mimi sioni pesa yangu ikinisaidia. Ndio pesa unapata, kazi unayo inaleta pesa, pesa unajua kutafuta, lakini haikusaidii. Hakuna kitu kibaya kama kujua kutafuta pesa na unapata pesa na hiyo pesa uliyoipata haikusaidii. Hakuna kitu kibaya kama hicho katika maisha. Kuna faida gani ujue kutafuta pesa na pesa ukishaipata haikusaidii? Kuna faida gani? Yaani unaamka asubuhi na mapema, pesa inakusikia kweli, inakuja, lakini pesa hiyo mwisho wa siku haikusaidii, inasaidia watu wengine. Na ndio maana Biblia inasema dhambi za watu wengine zinawatangulia. Wacha nikwambie, laana ikikutangulia, hata ujue kutafuta pesa na pesa isikie sauti yako, wacha nikwambie mpendwa, hakuna wakati pesa itakusaidia. Watu wengi wanaulizwa habari za kazi zao, anakuambia hii kazi haiwezi saidia mtu. Unamuuliza haiwezi kasaidia mtu namna gani? Na heli, na huku unapata pesa. Anakuambia hii kazi nimefanya miaka 10 na hata kwa bank, hata kufungua account bank sijafungua. Unamuuliza kwa nini na unapata pesa kila siku? Anakuambia akishapata pesa mkononi hajui inaendaga wapi.
Yaani uko na kazi, pesa unapata, lakini account bank huna. Ukiulizwa kwa nini hujaweka pesa kwa banki, huna account, unasema nitaweka nini? Unapata mwingine ni wa kibarua, anapata pesa kidogo kuliko ile unapata, na ako na account bank na ana familia. Unajiuliza kuna shida gani? Kumbe dhambi ndiyo inayokutangulia, laana ndiyo inayokutangulia katika maisha. Hakuna kitu unachotia mkono wako kinabarikiwa. Ndio maana unaona waganga kila mahali, nao wanajua kuwadanganya watu, wanaweka vibandiko kila mahali. Anakuambia kama unafanyaga kazi na pesa yako haishikagi mkono, kuja nikupee dawa ili ukipata pesa inashika mkono. Mganga ni mwongo. Shetani hawezi kukusaidia pesa ishike mkono, haiwezekani. Yaani shetani apita kule aharibu pesa yako, tena apita upande wa pili akuja kwambia atakusaidia, ati atakupa dawa. Haiwezekani mpendwa. Ukisoma ndani ya Biblia mpendwa, kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 11, wacha nikwambie mpendwa, Biblia inasema shetani huwa anajigeuza, anajifananisha na malaika wa nuru. Yaani anaweza akakuja akajifananisha na Mungu mwenyewe, akakwambia nitakusaidia, kama vile unaona waganga wanaweka kwenye vibandiko, maana hao ni maagent wa shetani mpendwa. Anakuwekea kibandiko pale, anakuambia kuja nitakupea dawa ndio mke wako akupende. Tangu lini shetani akakusaidia kwenye ndoa yako? Tangu lini shetani akasaidia ukapendwa? Yaani shetani aharibu kazi yako, aharibu biashara yako, tena akuja akwambia atakupa dawa akusaidie. Huyo ni mwongo mpendwa. Hakuna kitu shetani anachofanya bila gharama, utalipa. Na ndio maana unaangalia katika dunia ya leo, kilio kila mahali. Wewe nenda katafuta akupe dawa, mwisho wa siku utalia, hakuna kukutuliza utapata. Kwa nini? Ulipita njia ambayo Mungu haipendi. Wewe unajua ni kwa nini Mungu alituambia tusije tukaenda kwa waganga wa kienyeji? Kwa nini Mungu anakataza watu wasiende kwa waganga? Kuna sababu. Mungu hawezi kukataza kitu akijua hakuna shida. Kuna sababu mpendwa, maana mganga sio mtumishi wa Mungu. Huyo ni agent wa shetani mpendwa. Amejifananisha na malaika wa nuru akisema ati atakusaidia. Kumbe ni uongo mpendwa. Kile ambacho kinafanya usifanikiwe, kile kinafanya pesa yako isishike mkono, ni kwa sababu dhambi inakutangulia na laana inakutangulia. Mwisho wa siku hakuna baraka inayoshuka. Haleluya! Fahamu hicho kitu mpendwa. Biblia inasema shetani ni mwizi, ni mharibifu na ni muuaji. Ana sifa tatu. Yeye ana sifa ya kwanza ni kuiba, sifa ya pili ni kuharibu, na sifa ya tatu ni kuua. Hiyo ndiyo sifa ya shetani. Lakini sifa ya Mungu kupitia kwa mwanawe Yesu Kristo, kazi yake ni kukupa uzima. Kazi ya pili ni kuharibu ile kazi mbaya ambayo shetani amekufanyia wewe. Yaani anakuja kuvunjavunja hiyo kazi ambayo shetani alikita mizizi akaharibu maisha yako, naye Yesu anakuja kuisimamisha tena ili ukapate kufaidi kazi yako. Soma kwenye kitabu cha barua ya kwanza ya Yohana 3 mstari wa 8 uone Yesu alishuka duniani ili apate kuharibu kazi ya mwovu shetani. Ndio maana unasikia watu wengi kwenye nyumba zao mambo ikiwaharibikia kabisa, huwa anaanza kusema, nani aliyemuonyesha shetani katika nyumba yangu?
Wengine huwa nasema shetani alikuja na ndugu yake na mama yake na baba yake, mimi sijui ni wapi ama ni wapi, sijielewi. Kwa nini? Shetani akishaingia mahali anaharibu. Sasa hawezi kukutumia ejenti wake mganga wa kienyeji ati akusaidie, akuharibie huku, alafu tena akwambie ati nimetuma mjumbe wangu akuja akusaidie, na kumbe ni yule mmoja amejigeuza. Ndio maana ukiona vibandiko kule, jua ni shetani amejibadilisha. Ukiona mganga anakuambia ati kuja nikupe dawa maisha yako ipate kusimama vizuri, jua ni shetani amejibadilisha, amejifananisha na malaika wa Mungu ati akusaidie. Sema potelea mbali, hiyo huwezi kubali, maana ni yule shetani mmoja aliyeharibu maisha yako, yule shetani mmoja aliyetoa pesa yako. Unapata pesa kila siku lakini haikusaidii. Huyo mmoja, alafu tena nakupeleka kule na kuambia nimetuma mtumishi mganga ati akupe dawa pesa ishike mkono. Haiwezekani mpendwa. Kile ambacho kinafanya pesa yako isishike mkono, wacha nikwambie, ni kwa sababu laana ndiyo imekutangulia katika maisha yako. Hakuna kitu kibaya kama laana ikikutangulia, maana chochote utakachotia mkono wako ndani yake kitalaaniwa. Kabla hujaweka biashara tayari laana imeshafika. Kabla hujapata mke laana imeshakutangulia, imeshaingia. Hata upate mke mrembo kiasi gani, hiyo nyumba haiwezi kaa vizuri, yaani ndoa haisimami. Ni watu wangapi wanawake warembo lakini wanakimbizana hapa na wanawake wa mitaani? Ukimuuliza na vile una mke mrembo huku nje unatafuta nini? Anakuambia heri huku nje kuliko kwa nyumba yangu, maana nyumba yangu haina amani. Kwa nini? Laana imetangulia. Hakuna baraka yote ndani ya nyumba. Hakuna kitu kibaya kama laana, dhambi ikikutangulia katika maisha. Na hicho ndicho kitu kinachokumaliza mpendwa, mahali popote ulipo. Ukitaka upone, lazima utafute kila njia ya kuiondoa dhambi. Ukishaiondoa dhambi, ikishaondoka, hapo ndipo baraka itakaposhuka mahali popote utakapotembea, ama upara hata upate mke, upate biashara, itabarikiwa. Ndio maana Paulo akaandika hapa akasema, dhambi za watu wengine zinawatangulia kwenda kwenye hukumu. Yaani dhambi iko mbele inakwambia twende ukahukumiwe. Hebu imagine mpendwa, dhambi imekutangulia inakupeleka kwa hukumu. Wewe nafikiri ni maisha gani utapata nzuri katika dunia hii? Haiwezekani mpendwa. Na ndio maana maisha ya watu wengi haina ladha, haina maana yoyote. Wewe enda ukiuliza habari ya watu maisha yao, mwingine atakwambia hapana, mimi sikusoma, ndio maana maisha yangu hali iko hivi. Mwingine anakuambia hapana, ni wazazi walionizalia mahali pabovu. Yaani wazazi ni kama hawakufikiria wakati walikuwa wananizaa. Maana wangenizaa mahali kuzuri, kuna majumba ya ghorofa, mimi wakati nimekuwa mkubwa singepata shida. Yaani mwanadamu kazi yake ni kulaumu. Wengine wanalaumu watu, wanalaumu wazazi, wanalaumu serikali kwa sababu ya failure yao ya maisha. Wacha nikwambie mpendwa, mahali popote ulipo, huna haki yoyote ya kulaani, ya kulaumu mzazi. Hata kama alikuzalia kwenye madizi mahali ambapo kulikuwa hakukupeleka hospitali, hata kama ulikuwa hauna chakula, mpendwa, hiyo sio sababu ya kulaumu mzazi. Maana mzazi hajazuia mafanikio yako. Mzazi hajazuia Mungu akubariki.
Mzazi hajazuia uendelee mbele, hajazuia mpendwa. Aliyezuia ni wewe, kwa sababu dhambi unazozifanya ndio zimetangulia kwenye maisha yako. Kitu chochote unachokifanya, mambo yote unayofanya inatanguliwa na dhambi. Laana inakutangulia, matokeo yake laana ndio imekukumba mpendwa. Ndio maana unalia usiku na mchana. Wangapi wanafurahia maisha yao? Wachache mno. Ni wachache sana wanaofurahia maisha yao. Ati anaweza akakwambia nafurahia hii maisha, wachache sana. Na Mungu alikuumba akakuweka duniani ili ufurahie maisha, lakini hauifurahii. Matokeo yake wewe unalia kila siku mpendwa. Ni wengi sana mpendwa katika dunia. Kama sisi tumeoa wapendwa, mtu ana mke wake nyumbani, lakini ni wangapi wanafurahia ndoa zao? Wachache sana. Na ukisoma ndani ya Biblia mpendwa, Biblia inasema anayepata mke anapata kitu chema. Hivyo ndivyo Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali 18:22. Inasema ukipata mke umepata kitu chema. Lakini kwa nini watu hawafurahii ndoa zao? Kwa nini? Kwa sababu dhambi zimewatangulia kwenye ndoa zao. Wacha nikwambie mpendwa, ili upate kufurahia maisha, ili upate kufurahia ndoa yako, ili upate kufurahia kazi, ili upate kufurahia pesa unayopata, lazima kwanza uiondoe dhambi. Lazima kwanza laana iondoke, ili hata pesa ukipata inakuwa baraka katika maisha yako. Haleluya! Utaiondoa dhambi namna gani mpendwa? Biblia inasema kwa jinsi hii Mungu alimtoa mwanawe kwa sababu aliupenda ulimwengu, akamtoa mwanawe ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kitu ambacho unatakiwa kufanya sio kikubwa. Mungu hataki pesa yako. Mungu hataki majumba yako uliyojenga. Hapana. Mungu hata hataki umpe mke wako. Hapana. Mungu anataka umpe roho yako, moyo wako tu, autawale peke yake. Umwambie Mungu, chukua moyo wangu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia hapo mnakuwa marafiki, baraka inakutangulia mpendwa. Hata kama kazi ulikuwa unafanya na huoni matunda yake, kuanzia hapo unapata matunda ya kazi na inakusaidia. Yaani ukimfanya Mungu rafiki, wacha nikuambie mpendwa, utakuwa umefanya urafiki na kila kitu katika dunia. Maana hata biashara unayofanya, pesa unayopata, hapo ndipo itashika mkono. Hapo ndipo mke utamwangalia ujue kweli ulichagua kitu. Kwa nini? Mungu ameshatia baraka katika maisha yako. Kwa nini? Umeiondoa dhambi. Ukiondoa dhambi ndani ya Yesu mpendwa, maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana, Revelation chapter 3 verse 20. Yaani Ufunuo wa Yohana 3 mstari wa 20. Biblia inasema Yesu amesimama kwenye mlango wa moyo wako, anaubisha mlango wa moyo wako. Ukisikia sauti yake usifanye moyo wako kuwa mgumu, fungua ili Yesu aingie ndani. Na akishaingia ndani, Biblia inasema atafanya makao, ataosha yale machafu yote yako kwenye moyo wako, atakuweka kuwa safi. Na ukisha kuwa safi, hapo ndipo Mungu anashusha baraka zake. Kila kitu unachotia mkono wako ndani yake, kila kitu unachokifanya kinakuwa baraka katika maisha yako. Hapo ndipo unaweza kumwona Mungu wa kweli. Haleluya! Hapo ndipo ukifanya kazi, ukipata pesa, hata senti ya mwisho inakusaidia. Maana kuna wengine ukifanya kazi, ukiulizwa pesa jana ulipata nyingi, ilienda wapi? Anakuambia hata mimi sina habari.
Unamuuliza huna habari namna gani na pesa kapata jana? Anakuambia hata mimi sielewi vile iliondoka, sijui. Leo sina chochote. Anaanza kuomba chai asubuhi. Jana ulikuwa na pesa na leo ni kukopa unakopa. Maisha gani hayo mpendwa? Kuna haja gani ya kufanya kazi na unapata pesa na haikusaidii? Fadhali kukaa ndani ya nyumba usifanye kazi basi. Kama utafanya kazi na pesa unayopata haiwezi kukusaidia, afadhali ukae nyumbani bila kufanya kazi. Kuna kitu kibaya kama kujua kutafuta pesa na hiyo pesa ukiipata haikusaidii. Kuna kitu kibaya kama hicho. Yaani unaamka asubuhi na mapema unapigwa na baridi ya asubuhi, alafu inakuwa ile pesa uliyotolea jasho haijakusaidia. Yaani faida yake ni nini mpendwa? Kwa nini ulienda kufanya kazi mpendwa? Na ndio maana nimekuletea habari njema ili nikuambie ni wapi ulipokosea, ili ukarudi kwenye njia ya Mungu, ili kazi yako na pesa unayopata ipate kukusaidia. Haleluya! Hiyo ikusaidia mpendwa. Maana mimi singependa uamke mapema upate kufanya kazi, pesa upate, alafu haikusaidii. Yaani haisaidii hata familia yako. Yaani watoto hawezi kusoma. Huku watu wanajua unapata pesa, lakini mtoto wako hata kula mkate ni shida. Mkate tu shida. Maana yote mara iko kwa mama Pima ndiye anakula yote. Yaani unakwenda kukalia sofa set na kwako unakalia stool. Hiyo ni maisha gani mpendwa? Yaani unakalia sofa set ukikunywa pombe, lakini kwako unakalia stool, na wewe ndio unanunua hiyo kiti iko kwa mama Pima. Wewe uone mama Pima na kuchukua mjinga. Yaani kwake anunue sofa set ukae vizuri ukinywa, lakini kwako ukienda unalala godoro chini, hata kitanda huna. Wengine hata nyumba hawana, wanalala kwenye mitaa, lakini kule unakalia sofa ukinywa. Wewe uone anakubeba ujinga mpendwa. Utaishi maisha kama hayo mpaka lini? Kwani wewe huwezi penda kukalia kwako kiti kizuri? Yaani pesa yako ndio inanunua sofa, na wakati utaenda pale huna pesa, atakupiga, atakuondoa pale, anakuchapa, na wewe ndio umenunua kile kiti. Wewe uone huyo mtu anakubeba mjinga. Lini utaerevuka mpendwa, upate hekima? Wacha nikwambie mpendwa, leo nimekuletea habari njema ili upate kujielewa na kujifahamu, ili ukapate kutengeneza maisha yako, ili shetani asije akachukua nafasi akakubeba. Yani wewe unafanya mambo ya kijinga mpaka maisha yako unaanza kulaumu watu. Hebu fikiria mpendwa, yani yule watoto wake wanasomea academy na wewe ndiye unatoaga pesa kwa huo kwa mama Pima. Mama Pima yeye anapeleka mtoto wake academy, wewe wako hata public school haendi, na wewe ndiye unatoaga school fees. Just imagine. Yaani yule apeleke academy, mtoto wake anabebwa na gari asubuhi anapeleka, wako hata hakusoma hasomi. Yaani mpaka lini utakaa mjinga mpendwa? Mpaka lini macho yako atafunguka ili upate kuona unaishi maisha gani? Yaani shetani atakuweka giza mpaka lini? Ile pesa yako yote unayotolea jasho inafanya watu wengine wakae maisha mazuri, wewe kwako unaishi maisha mabovu. Utaishi hivyo mpaka lini? Yaani utawafanyia watu kazi mpaka lini? Utakuwa mtumwa wa hao watu mpaka lini? Leo nimekuletea habari njema mpendwa, ili ukafunguliwe hizo minyororo uliofungwa nayo, ili ukapata kuwa huru, ili hata wewe uweze kuchukua mtoto wako akasome masomo bora. Haleluya!
Anaweza akachukuliwa na basi hapo nje akaenda shule, maana pesa yako inatosha. Wacha nikwambie mpendwa, hakuna kitu kibaya kama dhambi. Inafanya mtu anafumbwa macho yake, hawezi kuona mbali, hawezi kuona mbali mpendwa. Na ndio maana dunia ya leo mpendwa, ukiangalia habari ya maisha ya watu utashangaa sana mpendwa. Na sio kwamba watu hawafanyagi kazi, watu wanajua kutafuta pesa. Watu wanajua kutafuta pesa na pesa inawasikia. Lakini pesa ikishaingia kwenye mkono, angalia ile maendeleo inaletwa na ile pesa, utashangaa sana. Utasema na huyu, yani pesa si anapataka nyingi, mbona maisha yake hailingani na ile pesa yake? Mbona hailingani na ile mshahara anayopata? Mbona haiendi sawa? Wewe unaona anapata pesa nyingi lakini anakaa maisha mbaya. Unaona anapata pesa nyingi lakini mwili wake hata afya hauna. Hata chakula kula ni shida. Anakunywa pombe ya 500 anakula 50. Yani just imagine mpendwa. Yani umetafuta pesa, umepelekea mama pima 500 na wewe umekula shilingi 50. Ati wewe lazima ukae kwenye githeri pale uwekewe kwenye juala, hiyo ndio utakulia. Lakini mama pima anaitisha chakula kwa hoteli, anakula nyama, wewe unakula na kajuala pale. Hiyo ni maisha gani mpendwa? Na wewe ndio ulitafuta hiyo pesa. Wewe huwezi sikia uchungu wa pesa yako unayotafuta. Inasikiaga uchungu sana mpendwa. Yaani uamke asubuhi na mapema, mwingine ale nyama, wewe ukule githeri na juala. Pendwa, macho yako itafunguka lini? Utakaa na giza mpaka lini mpendwa? Kuja kwa Yesu ufunguliwe macho. Yesu atakupa dawa ya kujipaka macho yako ili upate kuona hayo yote ninayokuambia. Kuja kwa Yesu ili Yesu apate kukupaka dawa kwenye masikio ili upate kusikia hayo ninayokuambia. Ukifunguka macho utaona mengi mpendwa. Na Yesu ndiye aliye na hiyo dawa ya kukupaka kwenye macho. Saa hii hiyo hauwezi kuona. Lakini ukienda kwa Yesu akupake dawa, utaona hayo yote, hautarudi huko tena. Utaangalia nyumba yako, utaangalia maisha yako, utaangalia biashara unayofanya na pesa unayopata itaweza kukusaidia. Na hapo ndipo utamshukuru Mungu ukisema kweli Bwana unastahili. Wacha nikwambie mpendwa, watu wengi wanaishi maisha mabovu. Hakuna kitu kibaya kama dhambi ikikutangulia katika maisha. Kuna kitu kibaya kama hicho. Yaani laana inakutangulia mahali popote unapokwenda. Unajua wanaume sisi tunajua kutafuta pesa, ndio, na tunapata, lakini hii pesa inakusaidia kweli? Jiulize leo, nimefanya kazi miaka mingapi? Hii pesa ninayopata kila siku imenisaidia kiwango gani? Jiulize mpendwa. Just ask yourself. Jiulize mpendwa, ile miaka nimefanya kazi na ile pesa nimepata yote, ile maendeleo niko nayo iko sawa na hii pesa kweli? Jiulize mpendwa. Ukiona kuna shida, fikiria mara mbili mpendwa. Na ndio maana leo nimekuletea habari njema. Ukitaka kujielewa, ukitaka kujifahamu, ingia ndani ya Yesu. Yeye ndiye aliye na dawa ya kujipaka macho ili upate kuona maisha yako vizuri, ili upate kuangalia na darubini nyingine maisha yako, ili maisha yako yakapata kusimama. Na hapo ndipo hata ukifanya kazi, pesa yako itaweza kukusaidia. Hata kama ulipata 500 jana, ukiwa ndani ya Yesu, leo hii ukiulizwa hiyo pesa ilienda wapi, unaweza ukahesabia mtu ukamwambia hii nilipeleka pale, hii nilikula, hii nilipeleka kwa bibi yangu, hii nilipeleka nilipea kwa mtoto, mpaka unahesabia yote inakwisha. Kwa nini? Unajielewa, maana uko ndani ya Yesu. Unajua watu wengi huwa wanatuangalia, wanatuona sisi kama hatujielewi, lakini tunajielewa sana mpendwa.
Unaona, ukaona mtu ameokoka ukaona kama ni mjinga. Wacha nikwambie, hakuna mwenye hekima kama yule anamjua Yesu. Maana pesa yake haitoki hivi hivi, hapana. Lazima apangie na apange vizuri, maana nataka jasho yake imsaidie. Sasa utafanya kazi mwaka mzima kweli, na ukiambiwa ati Christmas uende nyumbani, huna hata shilingi. You don't have even a cent. Yaani sikukuu watu wanaenda Disemba kama ile imepita, ukiwauliza wengine wanakuambia sina chochote. Ukimuuliza si ulikuwa kazi mwaka mzima, anakuambia ndio nilikuwa mwaka mzima, lakini sijahifadhi kitu chochote, sina pesa yote nimeweka. Akiba hana, akaunti benki hana, na amekuwa kazi kutoka January mpaka Disemba. Just imagine, hiyo ni maisha gani mpendwa? Na wengine ndio wanafurahia jasho yako. Hiyo siku ikifika ndio wananunulia wazazi wao, wananunulia mikate, wanafanya mambo mengi. Na ni ile pesa yako mpendwa, umetolea jasho. Wewe huna ya kupea watoto, lakini wao wanayo tele, wanakoboa mpaka tax ili waende nyumbani. Fungua macho uone mpendwa. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba ukiingia ndani ya Yesu, ile minyororo umefungwa naye inafunguliwa, unawekwa huru. Na ukishawekwa huru, hapo ndipo maisha yako yataweza kusimama vizuri mpendwa, na hapo ndipo utaweza kumwona Mungu. Wacha kuachilia dhambi ikutangulie kwenye maisha, achilia baraka ikutangulie, maana ukishashika dhambi ukiondoa ndani ya Yesu, hapo ndipo baraka itashuka, na ikishashuka, hapo ndipo utamuona Mungu, na ukishamuona Mungu, hapo ndipo Mungu atashusha baraka juu ya maisha yako, na hapo ndipo maisha yako itakusaidia. Acha nikwambie mpendwa, mahali popote ulipo, ni jioni njema ambayo mimi nataka ili neno likuingie na likuingie vizuri kwenye akili na kwenye moyo, ili upate kujirudia mpendwa. Ujiite kwa mkutano yako, ujiulize, hii maisha ninaishi kweli ni maisha inampendeza Mungu? Hata kabla hujafika kwa Mungu, jiulize, hii maisha ninakaa inanisaidia? Inakusaidia kweli hii maisha? Wacha habari ya kufika kwa Mungu kwanza. Jiulize kwanza, hii maisha ninayokaa, hii kazi ninayofanya inanisaidia kweli mimi? Na mimi ndio nafanya kazi, ni mimi ndio natakiwa nipate matunda ya kunisaidia kwenye maisha yangu. Je, inanisaidia? Alafu kitu cha pili uulize, hii kazi ninayofanya inampendeza Mungu? Hivyo ilivyo mpendwa. Maana singetaka wakati laana inapokutangulia kwenye maisha yako mpendwa. Na leo nimekuletea habari njema mpendwa, tubu. Bwana Yesu yuko ili apate kusimamisha maisha yako. Biblia inasema kwa jinsi Mungu alivyoupenda ulimwengu. Mungu anakupenda sana mpendwa. Mungu alikujali, ndio maana na kutumia watumishi. Mungu anakujali, ndio maana na kutumia watu wa kuambia hiyo. Ungekaa bila kusikia hiyo mpendwa, haungepata ufahamu. Lakini leo hii umeshapata ukweli, na huo ukweli ukiuzingatia, maisha yako itapona. Ndio maana huwa tunatamani watu waokoke kabisa. Wokovu upo, watu wanaweza wakaokoka na wanaokoka mpendwa. Usije ukadanganywa na watu ati hakuna kuokoka duniani. Wokovu upo na watu wanaokoka na maisha yao inabadilika na maisha yao inakuwa yenye baraka. Na ndio maana nikakuibia wimbo mmoja hapa ulikuwa unasema, naomba niwe baraka kwa watu, nisiwe laana kwa watu. Nani anayeomba awe laana kwa watu mpendwa? Unatakiwa uwe baraka kwa wenzako, ili hata kama pesa unayopata ili ipate kusaidia hata watu wengine, ili baraka ikapata shuka. Ndio maana Biblia inasema maisha mabovu ni kwa wale ambao dhambi inawatangulia, lakini wale ambao wako ndani ya Yesu, dhambi imeshaondolewa kabisa, wameshaokoka, Hapo ndipo Mungu anashusha baraka, na hapo ndipo maisha yako itaweza kusimama. Haleluya! Inamisha uso wako tumshukuru Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu ninasema ni asante jioni hii njema kwa ajili ya na utukufu wa jina lako Bwana. Bwana, kushukuru kwa sababu ya wote wamesikia neno hili. Bwana, ninaamini unawahudumia kwenye mioyo yao kupitia neno hili ulilonena kupitia kinywa changu. Bwana, zungumzia kila mmoja mahali popote alipo, ili neno lisije likaingia kwenye mioyo yao likatoka bure Bwana, bali Bwana tembelea kila mtu kwa zamu, ili Bwana umzungumzie Bwana, ili maisha yake yakapate kukaa vizuri. Maana wengi wana vilio vingi Bwana, wengi wanaumia usiku na mchana, hawajui wafanyeje, lakini leo hii wamepata suluhisho, ni wapate kukupokea wewe, ili ukaondolee dhambi, ili ukawape ufahamu, ili baraka zikapata kushuka juu ya maisha yao. Bwana Yesu, zungumza la kila mmoja walio na mioyo migumu ambayo hawataki kuelewa neno hili, hawataki kulipokea. Bwana Yesu, ninakusihi kwa neema yako Bwana, fanya mioyo yao kuwa miepesi ili wakapata kupokea neno hili. Bwana Yesu, nawaombea wote wanaosikiliza neno hili na wale watakaoitazama kwenye runinga Bwana. Bwana, pata kuwabariki na kuwatendea mema katika neno hili, ili Bwana wao wakapata kujielewa, ili maisha yao yakapata kusimama vizuri. Na ni katika jina tukufu, jina la Yesu nimeomba tena nimeamini. Amen. Haleluya. Mungu akubariki sana mpendwa, mahali popote ulipo. Utakuwa kiumbe kipya ukishampokea Kristo. Mimi kabla sijampokea Yesu niliona kama wahubiri wanapoteza muda. Mimi nilikuwa naona wahubiri kama hawana kazi ya kufanya. Mimi nilikuwa nauliza huku wanakuja kufanya nini kutufuata kwenye biashara? Kwa nini? Mimi sikujua ni Mungu anayenitafuta mimi. Sikujua. Sikujua Mungu ana uchungu na mimi kwa sababu mimi nafanya kazi na hainisaidii. Sikujua. Lakini wakati niliposikiliza kwa makini na nikakubali kumpa Yesu maisha, hapo ndipo nilipotambua upendo wa Mungu juu ya wanadamu. Nililia sana mpendo. Nikasema kumbe Mungu unanipenda hivi mpaka umekuja kunifuata kwenye kazi, maana unataka ni maisha yangu ipate kusimama vizuri. Ndio maana Biblia inasema Mungu ndiye aliyetangulia kutupenda, sio sisi tuliotangulia kumpenda Mungu. Wacha nikwambie mpendwa, mahali popote ulipo, Mungu anakupenda. Ndio maana amekuja kukuletea mtumishi wake ili upate kujua ukweli wa maisha yako. Na mimi nataka nikuulize swali mahali popote ulipo mpendwa. Kama uko hapa na ungependa kumpa Yesu maisha, kiwanja kiko wazi mpendwa. Mpaka leo Yesu amenyoosha mikono yake miwili ili apate kukupokea wewe mpendwa. Maana yeyote atakayesikia neno hili akubali kwa moyo wake ya kwamba ni mwenye dhambi, atubu, ampokee Yesu kwa imani ndani ya moyo wake, atapata kuokolewa na atapata msamaha wa dhambi. Hapo ndipo dhambi ikishaondoka, baraka itashuka, itakalia kwenye hiyo nafasi. Kisha kaa kwenye hiyo nafasi, hapo ndipo mahali popote utakapotembea, baraka ndiyo itakayokutangulia. Hapo ndipo utaweza kumwona Mungu wa kweli. Kwa hivyo kama uko hapa na ungependa kumpa Yesu maisha, uokoke, nyosha mkono wako. Huu ndio wakati wa kumpa Yesu maisha. Hizi ni nyakati za mwisho wapendwa, nyakati mbaya, nyakati mbaya, nyakati za hatari. Nimekuimbia hapa nikakwambia hizi ni nyakati ambazo hata watu wanapenda pesa kuliko kumpenda Mungu.
Yaani watu wanadhamini vitu vya dunia kuliko vile wanavyomdhamini Mungu wao aliyewaumba. Haleluya. Ama urudie haya maneno nyuma yangu mpendwa, ukitaka kupata msamaha wa dhambi. Sema, Bwana Yesu, leo hii nimetambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Natubu dhambi zangu zote kwako wewe Yesu. Nisamehe, nitakase, nipokee mikononi mwako Bwana Yesu. Kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Umalizie useme katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amen. Ukisema hilo ombi ukimaanisha mpendwa, wacha nikwambie mpendwa, Mungu atakuokoa kwa hayo maneno machache. Mungu atakuokoa na maisha yako yatabadilika na Mungu atakuinua sana. Haleluya.